Hatimaye kikosi cha Taifa Star kimetajwa rasmi. Oscar, umeuona mkeka wa Taifa Star?
Nimeuona mkeka wa Taifa Stars kwa sababu siku hizi inabidi tuwe wavumilivu sana. Namna ambavyo timu yetu ya taifa inaitwa ni kama mali ya mtu binafsi.
Kwa uficho.
Yaani unaweza ukafikiri hii ni bangi au ni timu ya mchezo wa mpira wa miguu. Anyway, Beno Kakolanya kutoka Singida Big Stars, Metacha Mnata Young Africans, Ali Salim Simba Sports Club, Israel Mwenda Simba, Abdurazak Hamza kutoka Super Sport ya nchini Afrika ya Kusini, Nixon Kibabage kutoka Young Africans, Ibrahim Hamad, Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, wote hawa wanatoka Young Africans. Kibu Dennis, Mzamiru Yasini kutoka Wekundu wa Msimbazi Simba, Mudathiri Yahaya kutoka Yanga, Abdul Suleiman kutoka Azam FC, Baraka Majogoro kutoka Chipa United nchini Afrika ya Kusini, lakini yuko Abdulmalik Zakaria kutoka Namungo, yuko George Mpole kutoka St Lupopo DRC, Sospeter Bajana Azam FC, Nasoro Sadan kutoka Ihefu, Saidi Hamis kutoka Serbia, anatoka Jedisto ya Serbia, yuko Morris Abraham kutoka Spartak kule Serbia, lakini yuko Haji Mnoga kutoka Aldershot Town nchini Uingereza, yuko Ben Stark kutoka Bashford United Uingereza, yuko Simon Msuva kutoka JS Kabylie ya nchini Algeria, yuko Novatus Miroshi kutoka Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Mbwana Ali Samatta PAOK FC ya nchini Ugiriki, yuko Abdi Banda kutoka Richards Bay FC nchini Afrika Kusini, Himid Mao kutoka Tala El Gash ya Misri na Clement Mzize kutoka Young Africans.
Hicho ndio kikosi
Mzigo.
Ni masikio yangu hajasikia vizuri au Faisal sijamsikia?
rasmi.
Faisal hayupo. Na hii ni mara ya pili Faisal hayupo, kwa sababu hata tulivyokwenda Algeria Faisal hakuwepo. Sio na labda kwa mchangano wangu haraka haraka, labda nimekiangalia sasa hivi Oscar ndio ameniambia kimetoka, kwa sababu kikosi cha timu ya taifa siku hizi ni kama biashara ya bangi jinsi kinavyotangazwa. Yaani tayari wachezaji walishakuwepo siku 4 zilizopita mazoezini, wamefanya mazoezi. Leo ndio tumetangaziwa wakati timu inakwenda Saudia kucheza na Sudani, wakati timu ya taifa inapaswa kutangazwa wakati wachezaji wako huko kwamba jamani njooni, hiki ndio kikosi cha timu ya taifa. Hasa tunashangaa imekuwa kimya kimya, na sio mara ya kwanza kwa kocha Adel. Taifa Stars huwa haipaswi kutangazwa hivi. Yaani imeshakutana, imeshafanya mazoezi afu ndio wanatangaza. Inabidi itangazwe kwanza alafu ndio wachezaji tunaona wanawasili airport.
Sio kwamba anataka aangalie ambao watakuwa wako fit, hakuna injury. Maana unaweza ukatangaza kikosi kumbe mtu kaumia huko.
Timu ya taifa Baba Levo sio nani. Yaani information zote unazo. Kama kuna mchezaji ameumia au muiti kabisa, sio sehemu ya kufanya trials. Yaani unakuwa na uhakika na wachezaji ambao unawaita, afya zao na kila kitu. Ni utaratibu wa kocha ambao nadhani hata viongozi wa TFF wanaushangaa.
Na nadhani katika hili lazima tuwe wa kweli sana. Timu ya taifa sio mali ya mtu binafsi. TFF wanasimamia mpira kwa niaba ya serikali. Timu ya taifa ni mali ya taifa, ina public interest. Lazima uwajulishe wananchi husika timu ulioita. Mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka nchini Tanzania Oscar Mirambo ndio bosi wa kocha mkuu. Umefika wakati amwambie mwajiriwa wake kwamba hii timu ni ya Watanzania. Watanzania wana haki ya kujua wachezaji walioitwa. Hii timu imeitwa siku nyingi mpaka watu wamepiga kelele, ndio leo wamekuja kutaja majina.
Sio
Hii sio kitu cha mtu binafsi. Hii sio familia yako, sio watoto hawa.
kumbe kuwe kama lengo lilikuwa ni kujua, si ndio ametangaza kikosi?
Unapaswa utaje hiki kikosi kimekuja kwa sababu ya pressure ya watu kuanza kusema. Ilitokeza pia last time. Mataifa yote, hii ni timu ya wananchi, ni timu ya serikali.
Huwa inatangazwa kwanza Baba Levo, labda kwa kukwambia.
Taja kikosi cha wachezaji ulichoita. Hawa wanakimbia kimbia kwa sababu kuna vitu humu ndani wamevifanya. Kwa mfano, nimetazama hiki kikosi hakina Shomari Kapombe kutoka Simba.
Kweli.
Sawa. Na Shomari Kimekuwa kikitumiza kigezo ambacho kwangu mimi naona ni cha uongo cha kumwacha, kwa sababu Shomari kama anaachwa kwa sababu ya kiwango kwenye nafasi anayocheza, ameitwa mchezaji ambaye yuko Simba pale anaitwa Israel Mwenda. Israel Mwenda hachezi pale Simba. Panga pangua, Kapombe ndio chaguo la kwanza pale Simba. Hivi tunavyozungumza, siku tatu zilizopita Simba wametoa majina ya wachezaji watatu ambao wanagombea tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Shomari Kapombe ni miongoni mwa wachezaji watatu. Sasa kama Kapombe anaachwa kwa sababu ya kiwango, Israeli Mwenda ameitwa kwa sababu ya kitu gani?
Sasa Oscar,
Kwa sababu hachezi.
Sasa
unajua nini? Naelewa hoja ya Oscar na ndicho concern yangu ya kwanza nilipoangalia kikosi. Mimi nikiangalia tu hivi kikosi Baba Levo najua vitu gani vya kutachi haraka haraka. Kwa mfano hiyo ya Israeli kwa Shomari. Shomari ni first choice. Unavyomuita Shomari alafu Israeli, lakini makocha sasa walivyo. Anaweza akamuita mtu wa benchi ambaye amemuona dakika 20 kwa preference zake. Maximo alikuwa anatuchanganya sana kwa jambo hilo. It's unacceptable kwa mashabiki wa kawaida. Lakini makocha wana choice zao, wana machaguo yao ya kushangaza kwenye mpira. Yaani yule ambaye mnamweka benchi yeye ndio anamuona.
kwenye mazoezi wamekutana.
Amemuona wapi? Yaani mimi issue yangu, Israeli Mwenda kamuona wapi?
No, Israeli ameingia dakika chache hapa karibuni.
Sasa anacheza nawe.
Amecheza dakika chache karibuni.
Wapi?
Amecheza Simba dakika chache, lakini bado nakukubalia.
Wapi?
Kapiga piga nawe.
Wapi?
Mechi iliyopita Israeli ameingia.
Wapi?
Mechi iliyopita Israeli amecheza, ameingia.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.